Kuzihaki unajua haifai. Kwa sababu ukimzihaki mtu ambaye anakuwa hana, anaona kama unamkosea. Lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa tufanye kazi, tutafute riziki, lakini yote ya yote 9 10 yote, Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki sasa. Umeshanifahamu? Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Sio wengine tunaweza tukawa tuna jitihada tunafanya nyingi. Unajua kuna mtu anafanya makazi mengi lakini hafanikiwi. Kila mtu anakuwa Mwenyezi Mungu amemkadiria. Kwa hata Nasibu asio labda yeye ana uwezo mkubwa akadhani ni jitihada zake. Kina Jux hivyo ni Mwenyezi Mungu ndo amemkadiria ile kile kitu. Kwa hiyo ukiona Mwenyezi Mungu amekadiria, sasa sidhani kwamba eti umekitafuta kwa jasho lako. Wako watu wangapi kama wewe lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo ukiona una nafasi nzuri, ukiona una kipato kikubwa, usitumie kipato kile kuwanyanyasa wengine, kuwazihaki, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekataa. Unaelewa? Lakini natakiwa kutumia kipato kile kuwaonesha watu njia sasa. Kwa bana, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kutoa ushauri mzuri hali ya kwamba wengine wasijisikie vibaya. Unaelewa? Yes.
Ni sahihi.